Hivi ndivyo goli la kwanza kwa Wekundu wa Msimbazi lilivyoweza kupatikana. Kazi nzuri ya Clatous Chama ambaye alianzisha shambulizi na zikaenda gonga za hapa na pale, lakini ukaja ukamrudia tena Clatous Chama na akaenda kuupeleka kwake Suleiman Mwalimu ambaye akafanya kile maliziaji anachotakiwa kufanya hapa. Kachero, nabii nikuulize swali tu, ni kweli Chama mzee? Mjomba ni mzee, mjomba?
Chama ni mzee, ila kuna vitu anaweza kufanya hata akiwa mzee.
Haya basi, umekataa kunijibu. Ramadhani Mwaduke, twende hapa afu Kachero naye atupe kiufundi kabisa kwamba nini ambacho kimewapa uongozi Simba wa magoli mawili kama ambacho alikifanya msimu uliopita na Wagosi wa Kaya, kwamba katika mchezo wao walikuwa wanaongoza magoli mawili wakati wanakwenda mapumziko.
Yeah.
Tulizungumza mengi hapa wakati tunafanya build up, wapi ambapo Coastal Union wamenasa na Simba kutumia nafasi.
Mambo yote mawili makubwa katika mchezo, Simba walikuwa juu zaidi. Namaanisha ili timu ifanye vizuri, kwanza kuna teamwork, halafu kuna individual brilliances. Sasa kwa mfano tazama ile bao. Hapa ndo lile swali lako. Hivi Chama mzee? Kwa sababu hiki anachokifanya hapa kwenye mpira wa miguu, ukishafika miaka 30 unaitwa mzee. Kwa mtazamaji wako mwingine asishangae. Chama, kumbukumbu zangu zinaniambia kila tarehe 18 mwezi wa 6 huwa ana birthday. Sasa hivi ana miaka 34 rasmi. Kwa hiyo mwezi wa 6 tarehe 18 atatimiza 35. Unaweza ukajua amebakiza miezi mingapi kutimiza hiyo 35. Lakini tazama, kutoka kwenye nusu yao anaupora mpira ambao ni Coast wenyewe wameupoteza katika matukio machache kwenye nusu ya pili ya uwanja. Bakari Msimu anampa mpira Kichuya. Kichuya kutaka kurudisha pasi imeibwa, alafu Chama kuanzia kule ndipo anatengeneza matatizo kwa sababu ana dribble nao kwa kasi, anampa Anicet Oura, anapiga chenga kali hapo mtu. Chama ameshampa option Anicet Oura kwamba wapi apige, anawahi kwa usahihi na anaudribble ili kumrahisishia kazi anayempasia huo mpira ambaye ni nani? Gomez, Selemani Mwalimu, ambaye naye nini anafanya? Anaupokea, na ndicho anachokisema mshambuliaji mwenye skills, mwenye maarifa ya kufunga ajipigii tu, kwa sababu pale angeupiga chuma alienda vizuri, ungeweza kublock, asingefunga pengine, nasibu ya kufunga ingepungua, lakini anampiga chenga, anafunga katika lango lililo tupu. Ni bao zuri litokanalo na shambulizi la kujibu, kwa sababu mpira ambao ulianzia wakati Coastal Union wanakwenda kushambulia katika matukio machache kwenye dakika za 45.
Okay. Abisai, twende kwenye goli la pili ili kama tukipata muda tuweze kuendelea na yote haya ambayo yapo. Licha hiki ambacho bali nimeona pale kocha wakati mpira umeibiwa na imiza kama ulikuwa umeiangalia, najua ulikuwa unataka kutupa hiyo details, utatupa vizuri sana katika eneo la pili, lakini wanakuja kufunga goli hili hapa la pili, kona ambazo zinapiga kama mbili mfululizo, alafu mpira unakuja hapa. Abisai,
Yeah, hii ni goli la pili ambalo beki wakati wa Simba Ismail Olivier Toure amefunga. Na ilianza kwenye kona na wachezaji wa Coastal Union walifanikiwa kucheza mpira. Second ball ilifika hapa kwa Maema wakati anachekecha pa kupiga. Hapa ndipo mpira ulipokuwa unaanza kukaribia kutoka kwenye mguu wake.
huu ni Neo Maema, sio?
Yes, Maema akaamua kupiga na weak foot, mguu wa kulia. Ukiangalia kule kwenye mstari unaona Rasmus Aidan, mlinzi wa kulia wa Coastal Union, huyu mwenye jezi namba 26, yeye ndo alifanya wachezaji wa Simba wawe onside, wasiwe offside. Na alivyochomoka Ismail Toure alitoka sambamba na mpira uliokuwa unatoka mguuni. Kwa hiyo tukio la kwanza la mashaka ni kuangalia kama kuna chembe chembe za offside. Ila kwa video hii inatuambia hakukuwa na chembe chembe cha offside na assistant namba 2 Abu yuko sahihi.
Sasa nipe darasa hapo Abisai, mara nyingi umekuwa ukitoa darasa vizuri sana. Ni advantage gani ambayo ameitumia Toure na Simba au Maema na wenzake katika kuitengeneza, na udhaifu gani ambao Coastal Union umewasababishia wafungwe? Maana bado walikuwa wanalalamika kwamba hii ni offside.
Kitu ambacho naona kimewatesa sana ni kuclear mstari baada ya kucheza mchezo mpira wa kwanza. Unajua ukishakuwa kwenye kona mnakuwa karibu na goli lenu. Mpira ukipigwa mkiucheza huwa mnahimizana mtoke haraka. Sasa vile mnavotoka hapa, mnaona idadi ya wachezaji wa Coastal Union wanavotoka haraka ili kukimbia huo mtego wa offside. Hapa wana match kuondoka, lakini nani amebaki? Huyu hapa Rasmus Aidan, mlinzi wa kulia. Anamfanya Anicet Oura, anamfanya Selemani Mwalimu awe onside, lakini anayekuja kuchomoka ni mwingine kabisa, Ismail Olivier Toure. Na wachezaji wa Simba kwa sababu mpira bado wanaumiliki, kwa hiyo ni bado wapo kwenye shambulizi, kwa hiyo hawezi kuondoka wale. Wanasubiri hiyo cross ije. Ndio maana umeona wao wamebaki. Sasa Coastal wanaondoka kuclear mstari ili Atakayebaki mchezaji wa Simba yote awe offside. Wachezaji wa Simba wanaona mpira kaupata Maema na anatuangalia sisi, huenda atatupigia cross. Kwa hiyo ule mpishano ungeenda sahihi, wale wachezaji wa Simba wote wangekuwa offside. Lakini Aida anayemwafanya wawe onside, ndio maana umeona amepata nafasi ya kufunga.
Okay, namaliza na takwimu hizo wakati timu zinaenda kwa haraka haraka yale ambayo yametokea, kwa maana ya kwamba mipira ambayo imepigwa kulenga golini 4 kwa Simba, 1 kwa Coastal Union, 7 ambayo haijalenga goli Coastal Union hawana mpira ambao haijalenga goli, kona ni 6 kwa Simba, Coastal hawana kona, madhambi mara 10 kwa Simba, mara 2 kwa Coastal Union, offside ni 2 kwa kila timu, hakuna kadi ya njano, hakuna kadi nyekundu, miliki ni 61 kwa 39. Wakati tunakwenda Mbwaduke, uwiano wa haya ambayo tunayaona unaendana na kile ambacho kipo.
Ni kweli unaendana kwa kile tulichokishuhudia dakika 45 za kwanza, na wana kazi ya kufanya Coastal Union kubadili upepo, kwa sababu hata hilo shuti moja la onside tunaliona la on target ni dakika ya 11, Kichuya kahamisha mpira kutoka kwenye mguu wake imara zaidi wa kushoto kaweka wa kulia, halafu alichopiga ilikuwa ni kama back pass kwa golikipa akawa ameuokota. Sasa lazima wabadilike na wawasome Simba, kwa sababu ili bao limetoka kujadili na Abisai linafanana na goli la tatu dhidi ya TRA alifunga Kagoma. Alipopiga pale Maema ndipo alipopiga Mpanzu. Kwa hiyo Simba hii wanatumia sana. Sasa kama wamekuwa wameisoma vizuri kwenye benchi la ufundi, ilipaswa tukio kama hili wawe makini zaidi, kwa sababu vinginevyo Simba njia mojawapo ya kufunga huwa ni matukio ya namna hii. Mechi hiyo dhidi ya TRA mabao yote matatu ni mipira ya kutenga. Ingawa ile la tatu ni mpira ambao ulishaguswa zaidi ya mara moja, lakini mingine ni mipira ya kutenga. Sasa naona tayari imeshawakuta. Wasipojipanga watakuwa na madhara zaidi. Kwa hiyo lazima wajipange namna ya kuikabili Simba ili waambulie chochote, vinginevyo waweza wakajikuta wanaruhusu mabao mengine.
Kachero.
Naam.
Nini ambacho kinaweza kubadilishia Coastal Union au wanaweza kafanya surprise ya mwaka jana kwa hiyo unachokiona kwenye uwanja huu wa Isamuhyo?
Ni ngumu kwa sababu wameshindwa kuonesha kama wana mashambulizi ambayo yanaweza kunishawishi kusema wanaweza kukaribia kufunga. Labda iwe surprise kwamba wafunge tu from nowhere au wanufaike kwa makosa binafsi ya mabeki wa Simba, lakini kwa takwimu ambazo nimeziona on target moja, hata off target hawana, jaribio moja, ni ngumu sana kusema unaona wanakaribia kufunga. Labda itokee kwenye set play wameenda kupiga kona au beki wa Simba afanye uzembe binafsi wanufaike, lakini wanajaribu kutoka, wanakuja katikati, mpira inaishia hapo. Maabadi yametengwa, wachezaji wa Coastal wako nyuma kwa mara nyingi.
Labda waingie Makambo, Segeja.
Yes, na hata akisema aingie striker, service ni chache sana.
Sawa, na ndio mabadiliko ambayo wanaingia nayo yanayotupeleka moja kwa moja uwanjani kuweza kuangalia dakika 45 kipindi cha pili. Mwamba wa Malila Baraka Mpenja anaunguruma.